Ashhadu
Azhadu
ashhadu
ashhadu
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna
alla ilaha illa Allah wa ashhadu haina anna Muhammadan Rasulullahi.
Muhammadan rasulullahi. Nasema ashhadu an la ilaha an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu ilaha an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sasa hivi sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Bro, mambo vipi? Unakaa Muislamu?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Jibril.
Jibril. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Jibril kutoka wapi?
Natoa naishi hapo Pipeline tu.
Wewe ni mtu wa kusilimu au umezaliwa?
Mimi kusilimu tu.
Wa kusilimu. Umesilimu lini?
Sasa hii niko na mwaka wa 1.5. Yeah.
Uko na Qur'ani nyumbani?
Niko nayo. Sasa hadi nilianza Qur'an kusoma Qur'an juzi. Yeah.
Kanzu?
Kanzu ninayo lakini mmoja tu.
Kenyatia ndio.
Sema. Ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye nyinyi nyote.
Tulia hapo kwanza. Atisema ewe nabii nani?
Muhammad.
Waambie watu kwamba wewe ni nani?
Ni nabii wa Mwenyezi Mungu kwenye nyinyi
kwenu
nyinyi wote.
Asante sana, nashukuru.
Kwa ni kupromote kazi yangu.
Lazima tupromotiane.
Hapo ni kweli kabisa. Sisi wanadamu tumeumbwa ili tupendane na tupromotiane.
Inni uhibbu Muhammadan wallahu khairun shahidan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim. Tumefurahi leo tuko katika sehemu ya fedha hapa jijini Nairobi. Lengo na madhumuni ni kueneza nuru ya dini ya Kiislamu na kuweza kuwafikishia dini hii wale ambao hawakuweza kuipata nuru ya Uislamu, nao pia waweze kujua nini maana ya Uislamu, kwa sababu ni lengo ni jukumu la kila Muislamu kufikisha elimu kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmu faridatan ala kulli muslim, hakika kutafuta elimu ni jukumu la kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Kwa hivyo tuko hapa katika mtaa wa Fedha, hapa ni msikiti wa Fedha. Tumekuja katika kuangazia na kueneza dini ya Kiislamu na pia kujua wale wasiokuwa Waislamu, je, wanazungumza nini au ni kitu gani ambacho wanajua kuhusu Uislamu. Kama kuna labda ujumbe ambao si sawa labda wanavyofahamu kuhusu dini ya Kiislamu, basi ni jukumu letu katika kuwaweka sawa inshallah. Endelea kufuatana na sisi tutakapoanza kipindi hiki mpaka tamati. Karibuni sana.
Mimi naitwa Ramadhan. Naitwa Ramadhan, ni Muislamu. Inakuwa vizuri sana tujuane, nijue unaitwa nani na kama una dini pia unijulishe dini yako, alafu kuanzia hapo tutakuwa tumefahamiana.
Mimi ni Douglas Amati.
Amati.
Ya.
Na una dini?
Kuna dini ya Friends.
Friends Church. Sana sana ukienda sehemu za kule Western utaikuta kwa wingi.
Ndio, hapo ndio siku mingi ya. Lakini tunashiriki hapo Tasia.
Ndio. Hapa Fedha kuna Friends Church.
Ni Tasia.
Okay.
Ya.
Vizuri sana. Na brother nao anaitwa nani?
Duke Okari. Naitwa Duke Okari.
Okari. Yeah. Na wewe ni mtu wa hapa hapa Fedha ama umetembea?
Mimi mtu hapa Fedha.
Ndio.
Yeah.
Una imani gani wewe? Mimi Muislamu.
Mimi ni Mkia Christian ama BH.
Wewe ni PAG?
Yeah.
PAG watu wengine wanasema ni People Against God. Sijui ama kwenu inamaanisha nini?
Pentecost of God.
Oh, Pentecostal Assemblies of God.
Yeah.
Ah, vizuri sana. Ni vizuri kuelezea watu maana siku hizi unasikia KAG, PAG, ACK, AIC, AIPC, yani ziko abbreviation ziko nyingi. Hasa siku ya leo mnapata fursa ya kuwauliza Waislamu maswali, lakini kabla hujaniuliza, labda nikuulize wewe, unajua nini kuhusu imani ya Kiislamu?
Imani ya Kiislamu sijajua vizuri, labda unielezee.
Labda umesikia sikia maneno, umesikia nini kuhusu Waislamu au Uislamu?
Waislamu sana sana kulingana venye najua, sijui kama najua long, sijui kama najua huwezi oa bibi wawili. Ni kweli ama ni uongo?
Watoto naomba muondoke.
Huwezi kuwa umeoa bibi wawili, ni kweli ama ni urongo?
Yaani Uislamu kama unaweza kuoa wake wawili ama huwezi kuoa wake wawili.
Unaweza oa bibi wawili
Kama zaidi.
ama zaidi. Yeah.
Sasa unaona wangapi? Una wangapi?
Mimi niko na mmoja
Una moja. Zamani nilikuwa nasema wana mke mmoja kama taa ya pikipiki. Lakini baada ya watu wa pikipiki kuona tuna wasema sana, siku hizi wameongeza mataa ni mengi. Pikipiki mpaka mataa 10 na wakawaka huku na huku. Kwa hivyo sasa labda tuseme mke mmoja kama ulimi. Qur'ani sura 4 aya ya kwanza inasemaje? Hebu msomee ama umgeuzie asome, alafu tutaongea mambo ya kula miwa baadaye. Hebu umewahi kuona Qur'ani kweli?
na bado.
Bado hajai kuona, na ni vizuri ajisomee. Wewe umewahi kuona?
Yeah.
Wapi?
Isiri.
Isli la kusoma?
Ah, kusoma nilikuwa najifunza kidogo kidogo. Yeah.
Huyu amewahi kuiona na kusoma. Hasa wewe Bwana Amachi na hujaona. Hebu naomba mshikie ajisomee. Sura inaitwa An-Nisa ama Wanawake, aya ya 3 inasemaje?
Na kama mkiogopa kutowafanyia
Uadilifu.
uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile
Ndio. Tutawafanyia.
kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ndio.
Basi uweni mnaowapenda,
Oeni mnawapenda.
oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu
Ndio. Tutawafanyia
mtawafanyia isafyo wawili au watatu au wanne tu, na mkiwaogopa kuwa
insaf. Hamtaweza.
hamtaweza
Kufanya uadilifu.
kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu,
Kwa hivyo ikiwa wewe unaona unaweza kufanya uadilifu, justice, ukiwa na wake wawili au watatu au wanne, unaweza ukawamiliki vizuri bila kupendelea, bila kumtesa huyu ama kumwonea huyu, ukawaweza. Uislamu unakuruhusu kuwa na wanawake wangapi?
Aine.
wanne,
Wake, yani wanawake uliowaoa wanne. Na ukishindwa na hawa unaambiwa oa ngapi?
mmoja,
Mmoja. Kwa hivyo ukiwa na mwenye mke mmoja kama mimi, nahofia kwamba labda nikiwa na wawili sitaweza kuangalia vizuri, kwa sababu kuna factors ambazo zinachangia kutoangalia vizuri. Ima huna uwezo wa kifedha, mtu anahangaika hangaika kulipa renti, hata kwenye huko saizi bado una madeni ya miezi miwili mitatu, utaongezaje mke?
huwezi ongeza,
Huyu hajashiba ama hujaweza kumlea mpaka mavazi mazuri, wewe unataka kuongeza mke wa pili, si ni makosa?
ni makosa.
Ama una uwezo wa pesa lakini uwezo wa kuwahudumia kimwili huna.
Huwezi ongeza mwingine,
Hata utaongeza alafu wafanye nini?
watahangaika wote.
Utahangaisha. Mtu ametoka kwao, kuna kile alichokifuata kwako ambacho hakipati kwao. Si ni kweli? Kwao anaweza kupata chakula, mavazi, wengine baba zao wana uwezo wa kuwafanyia kila kitu, lakini kuna kile ambacho amekifuata kwako wewe kama mume. Iwapo huwezi kumtimizia, basi unaambiwa weka kaa hivyo hivyo. Si ni sawa?
Yeah.
Hapo umeelewa? Lakini swali lingine
Hapo nimeelewa. Sina ingine, labda mwenzangu kama ako nayo.
ya?
Sina ingine, lakini ikikuja nitauliza.
Lakini mimi niko na swali.
Sawa, uliza.
Sasa wewe unamjua Yesu?
Yeah.
Unamtambua Yesu kama nani?
Kama mwokozi wangu. Yeah.
Sisi katika Uislamu tunasema Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Na huwa tunasema ama vile tunavyofundishwa katika Qur'ani, tunaambiwa yeye sio Mungu wala si mwana wa Mungu, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe unasemaje?
Anaweza kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu pia. Yeah.
According to the Quran. According to wewe?
According to me, alitumwa kuja kutuokoa sisi.
Nyinyi kina nani?
Wanadamu. Yeah.
Kwa hivyo wanadamu kama wewe, wewe umeokolewa na Yesu.
Yeah.
Umeokolewa vipi?
Nimeokolewa vipi? Njia ni mingi, ukiwa kwa shida, maybe ukiomba anaweza kuokoa. Kama kazi kama hizi yetu, tukitoka kwa nyumba lazima tuombe Yesu atutangulie mbele ndio tufanye kazi.
Kwa hivyo wewe unamwomba Yesu akutangulie.
Najua maombi yetu tukiomba lazima ipitie kwa Yesu ndio atupelekee kwa Mungu.
Kwa hivyo wewe huwezi kumwomba Mungu mpaka umwombe Yesu akupelekee.
Kulingana na venye mimi naombanga ama najuanga, tunatangulia ewe Mwenyezi Mungu ama ewe Yesu, Yesu wangu.
Okay. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu.
Yesu wako na Mungu wako.
Na anastahili kuabudiwa ni wangapi?
Ni Mungu.
Yesu naye?
Hata yeye anastahili, wote wanastahili kuabudiwa. Yeah.
Na maana mnaimba ule wimbo anastahili kuabudiwa.
Yeah.
Lakini kwa kimaandiko Yesu anafaa kuabudiwa au ni Mungu anafaa kuabudiwa?
Maybe hapo niweke vizuri.
Wewe uko na Biblia?
Iko kwa nyumba eh.
Iko kwa nyumba na yangu pia ni wewe uko nayo? Wacha tusome ya huyu. Mathayo 4:10. Miwa unauzaje kaka?
Miwa ya mbao, ya 30, ya 50,
Sema 20. Ukisema miwa ya mbao wengine watauliza
ya 20, kuna ya 30, kuna ya 50, kuna hadi ya 100. Yeah.
Kwa hivyo tuseme kama hiyo imekatakata hivi bei gani?
Hii ni 30, hii ni 50, hii ni
Ya huu mrefu ni ngapi?
70.
70. Okay. Nitamnunulia huyu baada ya mazungumzo. Subiri kidogo.
Matthew
Mathayo 4:10 inasemaje?
4:10. Just a minute.
Tunasoma Biblia ya huyu kaka huyu wa PAG.
Nasema Matthew 4 verse 10. Then Jesus answered, "Go away, Satan. The scripture says, worship the Lord your God and serve only him."
The Lord ya
Your God.
him alone ama akiwa na mwenzake?
Only him. Maana
Only him. Haya, kwa Kiswahili wacha tusikie kwa Kiswahili kwa wale wanaofuatilia kwa lugha ya Kiswahili eh. Haya, msomaji.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ati umesikiaje bwana Amachi?
Mwabudu yeye peke yake.
Nani huyo?
Mungu. Yeah.
Kwa hivyo Yesu ametuambia tumwabudu Mungu.
Yeah.
Kwa hivyo ukisikia Yesu amekuelekeza mwenye kuabudiwa ni yule. Kwa hivyo unafaa kumwabudu Yesu ama huyo uliambiwa na Yesu.
Kumwabudu Mungu.
Na hivyo ndivyo sisi Waislamu tunavyofundishwa. Hebu fungua Qur'ani 112 aya ya kwanza na ya pili, ya tatu mpaka ya nne.
Ya nne inasema
Ajisomee mwenyewe, maana hajawahi kuona Qur'ani, leo amepata fursa.
112.
Kama ukishindwa tutakusaidia, lakini wewe soma tu.
Ngapi?
Anza hapa. Hujafika.
Ndio hii. Sema
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Hatua ngapi?
Mwenyezi Mungu mmoja. Yeah.
tu
Tu.
Kisikia tu only.
peke yake
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki
Kukusudiwa.
kukusudiwa
kukushudiwa na viumbe vyake yote kwa
kwa kumwabudu.
kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
kumtegemea hakuza.
Hakuzaa wala hakuzaliwa Wala hana anayefanana na yeye hata mmoja.
Ndio. Maneno hayo umewahi kuyasikia tena? Hata kama sio Qur'ani au Biblia, lakini maneno hayo umewahi kuyasikia, ima yananenwa na mtu au umepita kwa redio ukasikia akisemwa kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu, kumwomba, kumtegemea, hakuzaa, hakuzaliwa wala hana anayefanana naye. Maneno hayo umewahi kuyasikia wapi?
Yeah. Nayasikianga tu hata kwa kanisa.
Hata kwa kanisa.
Yeah.
Lakini kuna watu wanafanya kitu kinaitwa Christmas.
Yeah.
Christmas, yeah.
Wanasema nani anazaliwa?
Yesu
Yesu mwana wa nani?
wa Mungu. Mungu na wa Mungu.
Usiogope, una mke?
Eh.
Sasa ile umekasirika unaongea naye vipi?
Sikasirikangi. Sikasirikangi mimi.
Sasa ile umefurahi unamwambia akiwa kitchen au kwa pale sitting room akuletee chai. Unatumia sauti yani volume kiasi gani?
Tuko single room sasa.
Yaani hiyo volume.
Yaani soft tu, si ile nguo, si ile ya kumtisha.
Lakini angalau anasikia.
Anasikia.
Hivyo kama hivyo sasa unavyozungumza ndo na sisi tuweze kukusikia na wao pia waweze kukusikia. Nimefurahi sana kwamba unasema umewahi kusikia maneno haya kanisani. Lakini sisi tunashangaa kuna watu wanasema wanasherehekea kama Disemba 25 wanasherehekea kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Sasa swali linakuja, kwani Mungu anazaa? Qur'an imesema hakufanya nini?
Hakuzaa, hakuzaliwa,
Wala. Ehe. Na hii ingine hii birthday ni mtoto wa nani anafanyiwa?
Mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
Amezaliwa na nani?
Ali
Unaona mambo hayo? Brother, habari za saizi?
Salama.
Mimi ni Muislamu, naitwa Ramadhani, na wewe ni nani?
Mimi naitwa Jamal Mutuma, ni Muislamu pia.
Wewe ni Muislamu. Wewe ni mtu wa kusilimu ama umezaliwa katika Uislamu au familia ya Kiislamu?
Nimesilimu tu.
Lini?
Kama siku 3 zilizopita.
Siku tatu peke yake. Hebu tuambie nini kimekuvutia mpaka ukawa Muislamu?
Mi nimependelea ule msimamo mmoja, ule umoja wanakuwa nao, kwa kuwa kule kwetu kwenye Ukristu kuna that we call hypocrisy mingi. Kwa hiyo nikaona afadhali Waislamu, naona wanaenda safari moja, hawavutani nyuma kama sisi. Yeah.
Asante sana. Karibu sana kwenye dini ya haki, dini ya Uislamu. Umepata Qur'ani?
Bado.
Tutakupatia kopi ya Qur'ani inshallah baada ya mkutano huu, ili na wewe uweze kujisomea. Uislamu ni kusoma. Usikae tu msikitini bila kusoma. Fanya juhudi uweze kupata elimu ya dini. Sasa njoo hapa wewe. Wewe umesema wewe ni mtu wa PAG. Huko PAG mnafundishwa Yesu ni nani?
Hiyo swali ni ngumu kwangu personally.
Anasema swali ni ngumu.
Mambo na Mungu ni ngumu sana kujibu. Lakini mimi personally kivyangu nimekuwa nikifuatilia mambo ya Waislamu sana. Na nasema tu siku moja nitakuwa Muislamu one day.
Ungependa kuwa Muislamu kumbe?
Ningependa sana.
Nini kinakuzuia ama nini hujajua au labda hujajua vipi unaweza kuingia?
There's a time nilipatana na, I think ni mwalimu wa huku, tuliongeanga na yeye, alinipea namba. Kaniambia nifanya sasa sijapata time mzuri ya kukuja. Sometime napata niko busy, kazi. So hiyo time kupata ndio sijapata.
Sasa mwalimu utamwona baadaye, labda kesho, kesho kutwa ama siku nyingine utakuwa uko free, wewe ndio msalimie. Lakini hapo unapata fursa hata ya kuwa Muislamu. Hapa hapa. Ukienda huko kwa mwalimu mwambie tayari nishakuwa Muislamu, akukaribishe msikitini, uendelee na kusoma. Lakini hapa hapa unaweza ukaingia katika Uislamu kwa kutamka shahada.
Kiaje?
Tunakutamkisha shahada kama ilivyo katika vitabu. Unakiri kwa unakubali. Kwanza uza hapo bwana nani, alafu uje hapa.
Mimi naye nakubali. Nakubali.
Unakubali kusilimu?
Ready, yeah.
Takbir. Sasa huyo kaka huyo amekubali kuwa Muislamu, na kwa Muislamu utarudia maneno ambayo nitakutamkisha. Inua kidole cha shahada namna hii. Utashuhudia Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini kwanza tunatamka kwa lugha ya Kiarabu kisha kwa tafsiri ya Kiswahili. Sema ashhadu an la ilaha,
Azhadu ala ilaha
ashhadu,
azhadu
ashhadu
ashhadu
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna
alla ilaha Ila Allah. Wa ashhadu haina anna Muhammadan rasulu lai.
Muhammadan rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio kuwa Uislamu namna hiyo. Bado nasubiri kutumbukiza kwenye maji? Katika Uislamu hakuna kutumbukizwa, oh, sijui kwa jina la nani. Hivyo ulivyokiri, hivyo ndivyo ilivyo tangu manabii wa zamani. Kwa mfano ukisoma katika 17:3 kitabu cha Yohana, Yesu alisema, na uzima wa milele ndio huu. Na uzima wa milele ndio huu. And this is the eternal life. Hebu fungua yako useme nasingizia kwamba wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo sifa ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni mtume.
Ndio hii kama hujaipata.
Ehe, soma.
Nataka soma kwa English ama Kiswahili.
Unaweza kusoma kwa Kiingereza ama Kiswahili.
Niweke kwa Kizungu, kwa
Huyu ni mzungu huyu.
Hata pia kuna kizungu.
John 17.
Bado kuna kizungu hapo. After hiyo 3 kwa Kiswahili kuna kizungu hapo chini.
Oh.
Soma kwa lugha zote.
Ngoja nisome kwa Kizungu. And this is life eternal, that they might know thee, the God, the only true God, and Jesus Christ, whom thou hast sent.
Waalaikum salam. Alhamdulillah. Has sent. Kwa hivyo Jesus was sent by who?
God.
Kwa hivyo anayetumwa na Mungu anakuwa mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo kuanzia leo Yesu ni nani?
Yesu ni mtume wa Mungu.
Takbir. Asi unaona. Na wewe sasa vile vile namba ya imamu unayo, umpigie imamu, na tukitoka hapa tunaenda kusali pamoja inshallah, usitoroke. Na wewe muuza miwa Bwana Amachi, vile vile kuuza miwa hakukuzuii wewe kuwa Muislamu. Hivyo alivyotamka inaitwa shahada. Na ndio maana Wakristo wakabadilisha wakasema ushuhuda. Unashuhudia nini? Unanielewa? Lazima ushuhudie kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na ndio maana anasema katika Isaia 43 kuanzia 10, nyinyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, mpate kujua na kunifahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuwepo mwingine, wala baada yangu hata umbwa mwingine. Na mimi ni Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo nashuhudia kwamba Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Kuna jambo ambalo haliwezekani hapo?
Hakuna.
Kwa hivyo nawe fikiria fikiria. Kama una swali unaweza kuniuliza. Vile vile kama kuna mwingine mwenye swali anaweza akaniuliza.
Hajapata jina.
Huyu
Jina si
jina unataka kuitwa nani?
Toka kitambo nilikuwa natamani kuwa Abdul.
Abdul.
Ilikuwa jina yangu hata.
Sasa Abdul bado hujakamilisha. Kuna Abdurrahman, kuna Abdullah, Abdul Malik, Abdullahi. Yani Abdul manake mja, servant. Servant wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni Abdullahi.
Yeah.
Asante sana. Huyo ni Abdullahi. La pili nani?
Mja wa Mwenyezi.
Ya bili yangu ama ya
Hilo hilo. Ulisema Okari ama nani?
Okari. Duke Okari.
Abdullahi Okari. Ha? Nyuki.
Okari ni majina ya pale Kisii Town.
Naam. Ha?
Okari ni majina ya Kisii Town, Nyamache, Masimba, Keroka, Nyangeti kule ndani. Yeah, Kehancha.
Ama Kehancha.
Venye amesema hapo Keroka.
Keroka. Keroka pia tuliingia. Wamama pale sokoni waliniambia, mbona mtuletee injili hapa hii ya Waislamu, tunataka sana kusikiliza.
Sana sana tumetamani sana.
Lakini inshallah tukijaliwa tutaenda huko. Ati?
Tumeitamani sana huko.
Inshallah tukipata uwezo tutafika inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kuna swali limekuja au bado?
Bado.
Bado. Na mnunue miwa eh? So tunakaa tu tumemweka huyu ako biashara. Sisi tuko kazi yetu na yeye ako na biashara yake. Lakini sisi mimi nimekuahidi nitanunua baada ya kazi. Bro, mambo vipi? Unakaa Muislamu.
Poa sana.
Unaitwa nani?
Jibril.
Jibril. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Jibril kutoka wapi?
Natoa naishi hapo Pipeline tu.
Wewe ni mtu wa kusilimu au umezaliwa?
Ila kusilimu tu.
Wa kusilimu. Umesilimu lini?
Sasa hii niko na mwaka wa 1.5. Yeah.
Uko na Qur'ani nyumbani?
Niko nayo sasa hadi nilianza Quran kusoma Quran juzi. Yeah.
Kanzu?
Kanzu ninayo lakini mmoja tu.
Kwani ulikuwa unataka ngapi?
Nikipata tu collection tu iko sawa.
Collection kama 5.
Aya, sasa una moja, mimi inshallah nitakuongezea nyingine moja inshallah. Na umesema unaitwa nani?
Mi naitwa Sadam
Saddam Hussein.
Odhiambo.
No, Saddam Odhiambo. Asante sana. Hawa ni vijana wa Kiislamu na huyu mwenzenu huyu amesilimu ana siku tatu. Siku tatu. Sasa huyu mnatakiwa mumshike vizuri, mtembee safari pamoja, na kama kuna jambo ambalo hamuelewi, hakuna haja na kugombana gombana, mnaenda kwa imamu au msomi wa dini, mnamuuliza, anawaelekeza. Usikubali mtu aje kukuhadaa ama kukuongoza katika njia ambayo haifai. Vijana wanaosilimu kwa sababu hawajasoma dini labda vizuri, ni rahisi wao kupotoshwa. Kwa hivyo wewe usikubali mtu akupotoshe. Ukiona jambo ambalo aliingia akilini, kimbia kwa imamu au msomi wa dini ambaye anaheshimika, uende upate elimu kwake. Au vipi?
Ah, ndivyo.
Una mke amesilimu?
Ni naye amekataa.
Sasa inshallah tunamwombea Mwenyezi Mungu na yeye pia Mwenyezi Mungu amuongoze awe Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini ya haki, ndio dini pekee yake ambayo itakufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ukiwa na swali unaruhusiwa kuuliza. Sasa ngoja niongee na huyu mtu wa miwa, aniuzie miwa kidogo, alafu kama kuna swali tutaendelea kuulizana. Naomba ushike. Hasa mimi utanipa miwa yangu na huyu yake na yule yake na huyu yake. Inatosha, lakini mimi nitashare na huyu. Si ulisema itatosha?
Itatosha. Yeah.
Basi fanya hivyo. Alafu sasa uandae swali. Najua una mambo unataka kujua lakini labda unaogopa ogopa.
Yenyewe.
Kuna mambo unaogopa ogopa kuuliza labda. Alafu watu wa biashara, unajuaje ule mwa mtamu mtamu?
Najua. Si mimi ndio nakatanga. Mimi ndio nanunuanga. Najua. Yeah.
Sawa. All right. Mpendwa mtazamaji wa Straight Path Dawah, kama huja subscribe na kukumbusha tena usubscribe. Ni ombi sio amri, na ukisubscribe pia unapata manufaa. Unapata benefits nyingi sana kwa sababu utakuwa, njoo uulize. Nani ako na swali?
Kuna swali moja.
Ngoja kwanza. Wewe unatumia YouTube?
Natumia YouTube na kufollow sana na kujua.
Unanijua. Inshallah, shukran. Una swali gani ungependa kuuliza?
Na swali moja. Sisi kabla ya kusilimu, nilisilimu kitambo sana.
Kitambo lini? Wakati wewe unakaa ni Gen Z.
Mimi ni Gen Z. Nilisilimu kitambo around shahada yangu ya kwanza nilitamka around 2013 huko, kukaziwa kaziwa pressure na wazazi hivi hivi. Tena nikarudi tena kwa Uislamu, nikakuwa na freedom yangu sasa.
Kwa hivyo wewe ulisilimu kwanza, ikatokea ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa mdogo around 12 13 hapo, ilikuwa kitambo.
Wazazi wakaleta shida.
Wazazi wakaleta shida hapa na pale, ikabidi kujikaza tu, lakini Uislamu bado ilikuwa kwa roho.
Wakakurudisha kanisani au ikawaje?
Sasa ilikuwa tu mbona hujaenda? Nilikuwa mgonjwa hivi hivi, nilienda mahali hiyo maneno.
Maana umetangulia kwa kusema ulikuwa na shahada ya kwanza, sasa nikashindwa, kwani kuna unaelekea kufanya PhD au ni vipi?
Hapana, si kuelekea kufanya PhD. Yaani nilitamka shahada. Yaani Uislamu kuifanya kama bangi. Yaani ni kitu haikuwa inatakikana. Ni kitu unafanya na hutaki julikane. Kitu kama hiyo.
Naam. Lakini saa hii umetokea waziwazi, wewe ni Muislamu wala huogopi mtu.
I'm free. Swala siogopi mtu sahi.
Sasa twende kwenye swali lako.
Sasa swali au marafiki zetu wanatuliza. Kwanza nilisikia shehe fulani akisema huyu Yesu mwenye ako kwa Biblia hakuwahi kutana na huyu Yohana ambao wanasema alimbatiza. Ni ukweli ama uongo? Hiyo ni swali nauliza.
Sasa kwenye Biblia kuna hoja ambazo huwa zinajitokeza. Kuna maandiko yanasema walikutana, na hoja ya msingi zaidi wamekutana kwa sababu ni cousins na wamelelewa pamoja. Lakini kuna swali linakuja. Yohana Mbatizaji, japo hii ni hoja tu ambayo inaweza kuwa haina msingi wowote. Inasemekana Yohana alikatwa kichwa. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Kabla ya kukata kichwa si alikuwa gerezani?
Alifungwa gerezani. Binti wa mfalme.
Wakati Yohana anafungwa gerezani, Yesu alikuwa wapi?
Wakati alikuwa anafungwa gerezani, hapo sijui pali Yesu alikuwa.
Yohana akiwa gerezani anatumana, anauliza, huyu ndio Yesu tulikuwa tunamsubiri ama ni mwingine? Kwa hivyo ina maana kwa swali lile ni kama Yohana hana uhakika kama huyo ni Yesu anayesikia habari zake, kuonesha kwamba hawajakutana.
Hawajawahi kutana.
Eh? Lakini pia utakuta wanaosema amekatwa kichwa, Herode aliyemkata kichwa si Herode ambaye alikuwepo wakati wa kumtorosha Yesu. Maandiko yanakuja hivi, Yesu amezaliwa, Herode akataka kumuua Yesu akiwa mtoto mchanga, lakini malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akaambiwa mchukue mama yake, mama mtoto pamoja na mtoto wake, mkimbilie Misri. Wakaenda Misri mpaka alipokufa nani? Herode. Na huyu Herode tunaambiwa alimkata nani kichwa?
Yohana.
Kwa hivyo Yesu wakati wanaambiwa Herode amekufa, rudini kwenu, wamekuta Herode amemkata nani kichwa?
Yohana.
Sasa alibatizwa vipi?
Hapo ndipo nilikuwa nataka kuelewa. Hapo ndio nilikuwa nataka kuelewa sana. Juu najua mimi ni Muislamu na marafiki wenzetu hawa Wakristo wametusumbua sana.
Sasa hiyo inaweza ikawa inavunjwa hivi. Herode si mmoja, Herode ni cheo. Herode ni kwa sababu hata Yesu sinasemekana pia alipelekwa kwa Herode ndo atake kuuliwa.
Cheo.
Kwa hivyo Herode ni kama kusema governor ama rais. Kwa hivyo inaweza kuwa kuna rais aliyetangulia akaja rais mwingine, lakini sisi hoja yetu ya msingi ni ubatizo una maana gani kwa Yesu, si ndio?
Hiyo ndio hoja.
Hebu sikiliza katika 3:11 kitabu cha Mathayo.
Naam. 3:11. Nilikuwa nimeenda Yohana, kitabu cha Mathayo 3:11. 3:11 inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Hapo. Ati kweli mimi nabatiza kwa maji kwa ajili ya nini?
Tauba.
Toba, unajua maana yake ni nini?
Kutubu kwa Mwenyezi Mungu.
Kutubu kwa Mwenyezi Mungu, ndio.
bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuniliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Sasa huyu ajaye baada ya Yohana, ambaye tunaambia Yohana alikuja kutengeneza njia yake, ni nani?
Yesu.
Yesu. Lakini tunaambiwa kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya tauba, lakini yupo mwingine ajaye nyuma yangu ambaye ana nguvu kuliko mimi, ambaye ni Yesu. Sasa swali ni je, ikiwa Yesu anasema ni Mungu wao, wanasema Yesu ni au ni mwana wa Mungu, ni royal family, atakuwaje na dhambi?
Anasema ni Mungu. Ni Mungu. Mwana wa Mungu. Royal family.
Atakuwaje na dhambi au umbatize Mungu wewe?
Ya, hii haiwezi.
Kwa hivyo Yesu sio Mungu au ni Mungu mwenye dhambi kwa mujibu wa imani yao. Kwa ajili alienda kubatizwa ili afanye nini?
Ndio ni. Aondolewe dhambi.
Naongea kwa sauti.
Aondolewe dhambi.
Asante sana bro, naomba nikusalimie. Naona unauza vitu vizuri vizuri, njoo huku kidogo usalimie Gen Z wako hapa. Wametulia tulia, lakini hawa hawana maneno mengi. Hawa wamekuja kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Ramadhani na ni Muislamu. Na unaitwa nani?
Ushemi.
Moshemi, horo waku?
Timuru.
Niko gafio.
Fio.
Kutoka wapi Moshemi?
Nyeri.
Nyeri sehemu gani?
Kamakwa.
Kamakwa. Asante sana. We ni Mkristo, Muislamu au mkosa dini?
Mkristo.
Ulijikuta au ulichagua?
Nilichagua.
Kwa hivyo uliamua mimi ni Mkristo kuanzia leo. Nini maana ya Ukristo?
Ukristo. Sisi kwa imani yangu tunaamini Ukristo ni dini mzuri. Juu Yesu Kristo alikufa kwa juu ya dhambi zetu, ndio tuokoke.
Kwa hivyo dini yenu lazima kuna mtu anakufa ndio isimame.
Tulikuta hivyo.
Yaani hii dini lazima kuna mtu amefariki pahali ama ameuliwa ndio ipate msingi wake.
Kulingana na Biblia, hapo ni ukweli juu hata ukiangalia kwa Biblia kuna kusamehewa dhambi kama hakuna umwagikaji wa damu. Hiyo ni ukweli. Ukiangalia hata Ibrahimu alikuwa anatoa nini? Sadaka pia.
Asante sana kwa majibu yako mazuri. Unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Sijui mambo mingi, mimi najua tu nyinyi ni Waislamu na mko na nabii anaitwa Muhammad.
Sasa huyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama thayo wa Ngai hamwe na irathimo ciake ikorwo igũrũ rĩake. Yaani huyo nabii ni nabii wa watu wote. Hebu sikiliza Qur'ani 7:157. Umewahi kuona Qur'ani muthe?
Nimeshaiona.
Ko.
Ndugu yangu ni Muislamu.
Wewe na ndugu yako Muislamu anaitwa nani?
Anaitwa Ayub.
Ayub. Na wewe unaona ukisilimu utaitwa nani? Sababu naona wewe unaenda kusilimu sasa.
Ngoja kwanza unisomee hiyo kwanza nisikie.
Hebu msomee hiyo kwanza.
7
7:157 umefika?
157
Maana mimi nimeona akiwa Muislamu huyu. Ndugu yake anaitwa Ayub, na huyo akisilimu inshallah atampatia jina. Yeye hataki kutaja lakini ama atataja baadaye inshallah.
Suratul Al-Araf
Anajua kusoma huyu, umwekee hivi.
157
Enda 58 moja kwa moja.
sema.
Ati sema, Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa mbingu na ardhi, kwenu nyinyi.
Naomba urudie pole pole tu bwana nani, bwana Mushemi. Mushemi najua ni mtu wa kunyatia nyatia, si ndio? Hii ndio kusema hii. Okay. Yaani kunyatia nyatia ndio.
Sema, Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye nyinyi nyote.
Tulia hapo kwanza. Atisema ewe nabii nani?
Muhammad.
Waambie watu kwamba wewe ni nani?
Ni nabii wa Mwenyezi Mungu kwenye nyinyi, kwenu nyinyi wote.
Kwenu. Ati kuli inywe
Nyinyi
watu wo.
wote.
Mushemi ni mtu si mtu?
Ni mtu.
Kwa hivyo Nabii Muhammad ni mtume mpaka wa nani?
Kama mimi ni mtu mpaka wangu.
Sasa huyu nabii ni nabii wa mwisho na ni nabii wa watu wote including Mushemi himself.
Kweli.
Uko tayari kumfuata Nabii Muhammad uwe Muislamu kama Yesu na wengineo?
Hiyo ni uamuzi naweza fanya wakati mwingine tafadhali.
Basi niambie unaonaje ili tuweze kuandaa kabisa kabisa hili jina. Ukisilimu tutakuita nani?
Unajua sasa
Lazima kuna kajina fulani hivi unasema mimi nikisilimu naweza taka kuitwa Hussein, Hassan, Saddam kama huyo tumeona hapa wanaitwa Saddam Odhiambo. Odhiambo si unasikia ni watu wa pande ile ingine.
kule
Uislamu hauna sijui kabila hii sijui nini nini. Sisi sote ni kitu kimoja. Kwa hivyo hebu niambie jina ambalo wewe unalipenda sana.
unajua hiyo uamuzi haki sitafanya sahi. Kwa sahi
Mimi sijakwambia usilimu, nasema tu tuanze kujiandaa na mapema. Wewe unaona siku ukiamua hata kama ni after 2 years ama 10 years, ungependa kuitwa nani?
hiyo ni ngumu, hiyo swali ni ngumu kwangu tafadhali. Acha tu.
Swali ngumu, swali ngumu. Haya, naomba uulize swali kuhusiana na imani ya Kiislamu ambalo labda lina kusumbua sumbua.
Mimi ile kitu naweza sema mimi napongeza na napenda hii dini ya Kiislamu. Juu kwanza nyinyi mnakuanga na huruma na mnaangalia maslahi ya wale hawajiwezi. Sina swali na comment tu hivyo.
Na umejua kwamba Waislamu wanamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake.
Ni ukweli hapa.
Kwa hivyo shida yako tu ni kumfuata Mtume Muhammad.
God is one.
Yeah, sure. But there are some other gods ambazo watu wamejitengenezea. Na ukimuuliza atakwambia pia God is one, sababu ako na kijisanamu chake kimoja. Kwa mfano hii mic nikifanya Mungu wangu si ni moja, nitasema ndio Mungu ni mmoja, lakini kumbe si Mungu wa haki. Lakini huyu Mwenyezi Mungu wa haki ambao tunamlingania ama tunaambia watu wamfuate ni yule aliyeumba mbingu na ardhi na kila kitu kilichomo.
Ni kweli. Nakubaliana na hiyo maoni yako.
Hasa mimi naomba nikununulie pia chungwa hapo upate, sio vibaya kiu, unajua vumbi pia, si unajua?
Kweli kweli.
Mwambie akupe chungwa au sio?
Nimeshukuru, nimesema asante.
Lakini lini utakuja msikitini angalau tukae tu tuongeongee zaidi?
Nitakuja tu.
Sema inshallah.
Inshallah.
Karibu sana kaka rafiki yetu kutoka kule Nyeri County, sehemu ya Kamakwa. Muuza matunda, hujambo? Naomba nikusalimie.
Salamu, nimesalimika. Nimesalimika.
Umesalimika. Asante sana. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Mwangi.
Mwai.
Mwangi.
Mwangi. Mwangi, asante sana Mwangi. Muuzie huyu machungwa. Ni machungwa ama ni nini hizi?
Hizi zinaitwa pixie.
Unajua mimi mshamba mshamba, mambo haya mimi siyajui.
Wewe mshamba mshamba kweli?
Bana.
Sasa wewe unajizielewaje? Wewe unajua kuna yale sandara, kuna machungwa, hii inaitwa pixie.
Mimi nikiona tu hivi najua ni machungwa.
Au kulingana na wewe ujuzi vile unavyoelewa.
Kulingana na mimi.
Haya inaitwa pixie.
Asante sana kwa kunielimisha kuhusiana na matunda. Sasa mimi Muislamu na mimi naomba nikuelimishe kuhusu Uislamu kama wewe sio Muislamu. Una swali gani ungependa kumuuliza Muislamu siku ya leo?
Sina swali ya kuuliza Uislamu kwa sababu Waislamu ni dini kama vile Wakristo na wote tuabudu Mwenyezi Mungu ule mmoja.
Ule mwenye mtoto,
Mungu mmoja, Mungu aliye hai.
mwenye watoto au asiyekuwa na watoto?
Mungu mmoja, kwani Mungu huzaa?
Kuna wengine wanasema Mungu amezaa. Unaona kama huyu anacheka cheka hapa anakimbia.
Mungu hazai wala hazaliwi wala hazai.
Asante sana.
Mungu ni muumbaji, yeye huumba.
Sasa kuna watu wanasema Yesu mwana wa Mungu.
Yesu. Kulingana na vile inasemekana ni mwana wa Mungu, lakini yeye kwa lugha safi yaitwa Masihi.
Masihi yani mti wa mafuta.
Masihi kama ametiwa mati ama kama ni kama nabii fulani.
The anointed one. Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu siye Mungu.
Okay, unajua inasemekana ni kuna utatu mtakatifu. Kunaye Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu. Sijui kama nyinyi Waislamu mnaamini hivyo.
Kabla
Nyinyi Waislamu mnaamini kama kuna Roho Mtakatifu?
Tutaangalia kwenye Qur'an sasa hivi, lakini kabla tujingie kwenye Qur'ani, niambie unauzaje? Naona hapa kuna ndogo na kubwa.
Yako tofauti na bei tofauti kulingana na vile vinavyotoshana. Kunavyo vya 10, vya 20.
Kwa hivyo utamu ni moja au ni size tofauti?
Tamu ni hali moja. Bei ndio tofauti kulingana na vile vinavyotoshana.
Asante sana. Ngoja kwanza nikupromote. Alafu naomba ufungue Qur'ani 2:80 na ama fungua 5:46.
Sawa.
Naomba ninunue machungwa. Ati peach.
Njaa.
Haya. Maana unaweza ukakosea tena ukasema pizza.
Hamna pizza mali hapa. Hii ni matunda kaka. Haya ni matunda.
Nitalipia, rudisha hiyo kwa Sheikh.
Haya, nimenunuliwa. Asante sana. Shukran sana. Haya. 5 sio?
5.
Zile kubwa kubwa.
Haina maneno kaka.
Asante sana, nashukuru.
Nashukuru kwanza kwa kupromote kazi yangu.
Lazima tupromotiane.
Ninakushukuru. Hapo ni kweli kabisa. Sisi wanadamu tumeumbwa ili tupendane na tupromotiane ili Mungu naye aonekane ndani yetu.
Kabisa kabisa. Inasemaje? Hebu mgeuzie hivi.
5
Nafikiri inaongea kuhusu Nabii Isa.
na 5:46 ulisema 46.
46 inasemaje?
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tukawafuatishia mitume hiyo Isa bin Maryam
Yaani Yesu mwana wa Mariamu.
kuyahakikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, na tukampa Injili iliyomo ndani yake uongozi na nuru, na isadikishayo yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, na uongozi na mawaidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu na wanaomuogopa.
Ndio. Ndio. Unaona eh? Hapa inaongea kuhusu nani?
Mwenyezi Mungu
Alimpa Yesu na nini?
aliyempa Yesu ushukani, Injili, si ushukani sasa wa uongozi wa humu ulimwenguni.
Injili. Lakini hapo ukisema usukani ni kama mimi nilikuwa naendesha gari, baadaye nikakwambia naye chukulia kuanzia hapa tuende Nakuru.
Yaani ya humu ulimwenguni ni
Kwa hivyo unachukua usukani, unachukua mamlaka yangu.
ya ulimwengu yupo, lakini tuambiwe ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba ati hakuna afikaye kwa Mungu ila kwa Yesu. Unanielewa? Kwa hivyo Yesu ndio njia ya kwenda kwa nani? Kwa hivyo ni kama yeye hapa duniani hadi ukiri Yesu ndio uweze kupata ufalme wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kwa yani ni nabii kama vile nyinyi mnavyosema Nabii Isa, Nabii Muhammad, unanielewa sasa? Upitia kwa huyo ndio ufanye nini? Maombi yako yasikike kwa Mwenyezi Mungu.
Kabla hatujafika kwa maombi, umeniuliza kuhusu Roho Mtakatifu na nilikuwa nataka tuanzane na Yesu alivyopewa Injili. Sasa hebu nenda 2:87 Qur'ani.
Haya, 2:87.
Alafu uangalie asije
Mimi nasoma hata tunasoma pamoja lakini mimi nasoma kiroro.
ati kiroho.
Nasoma kindani ndani yani.
Unajua Wakristo mambo ya roho, mnapenda mambo ya kiroho kiroho. Lakini ikifika M-Pesa huwa hakuna ya kiroho. Ina kiroho.
Hapana, si namna hiyo kaka, usibebe hivyo.
Basi tusome andiko kwanza.
Tunaongea kuhusu Injili. Iwe ni Qurani, iwe ni Biblia, ni Injili ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tunaongelea kuhusu. Hata vile vile.
Asante sana.
87. 87 niko pale nasema, na hakika tulimpa Musa kitabu Na hakika tulimpa Musa kitabu
Muonyeshe, muonyeshe.
na tukawafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
Ndio. Kwa hivyo Yesu tunaambiwa akatiwa nguvu kupitia nani?
Roho Mtakatifu.
Na ndio hivyo hivyo. Yaani Roho Mtakatifu ni Jibril. Malaika Jibril ndiye Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukisoma hata katika Luka nafikiri 10 na ngapi, Yesu alitokewa na malaika akamtia nguvu na akawa hari, tunaambiwa hari ikazidi, sijui ni joto.
Hii umesoma hapa inasema ni wapi? Ni kwa maandiko iko wapi? Nitoe hapo.
Hii ni Qurani, Qurani. Hii ni Qurani. Uko na Qurani wewe?
Nataka utoe kwa Masihi na kuangana pia nafasi ya Kikristo pia hapo mnasemanga
Oh, yani sema Bible.
Bible ya.
Sasa ngoja nikuonyeshe. Yesu naye
Tuambatane ukisema vile unavyosema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mariamu si mwana wa Mungu. Tuone naye hii yangu itaniambia aje.
Au samahani sijakupa maiki, ongea.
Haina shida, haina maneno. Lakini yangu ya Kizungu Biblia ilikataa, niko na ya Kilugha hii.
Unataka andiko gani?
Yangu ya Kizungu ilikataa.
Sema.
Ya kilugha ni lugha gani?
Yangu ni ya Kilugha ya Kikuyu.
Hata hiyo tutasoma tu, haina shida. Soma kwa twende Luka 22, eh? Unasikia? 47. Tunasoma kwa lugha ya Kikikuyu alafu Umefika hapo?
Kana niko nayo. Nimefika, ndio hiyo. Ukitaka Kiswahili, ukitaka Kiingereza.
Atasoma pia hiyo. Soma Kiswahili alafu utamsomea.
Haya, Luka 12:47 inasema, basi alipokuwa katika kusema, tazama, mkutano wa watu, na yule aitwaye Yuda ambaye ni mmoja wa wale thenashara amewatangulia akamkaribia Yesu.
Anza 44, kisa kitamu hapo juu.
Haya, 44. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini.
Hata hapo bado tumeanza chini kidogo. Hebu enda juu. Mimi nataka hapa malaika akamtokea 43.
43 inasema malaika kutoka mbinguni akamtokea.
Hapo sasa. Ehe, ati nani?
Malaika kutoka mbinguni akamtokea
Yaani sisi tunasema Roho Mtakatifu. Endelea.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba.
Tulia kwanza. Huyu nani ametokewa na malaika?
Yesu, akatiwa nguvu.
Akatiwa nini? Wanaweza kumtia Mungu nguvu.
La hasha,
Kwa hivyo anayetiwa nguvu hana nini?
hana nguvu,
Na huyu malaika ametumwa na nani?
ametumwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Mungu akamtia nguvu nani?
Yesu,
Na kule tunaambiwa katika Qur'ani tukamtia nguvu kupitia nani?
Roho Mtakatifu,
Ambaye ni nani?
Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu,
Gabriel.
Hapa tunaambiwa nani alimtokea Yesu?
ni malaika.
Huyo ndio Roho Mtakatifu kwa mujibu wa dini ya Kiislamu ambaye anaitwa Jibril. Huyo ndiye aliyekuwa anatumwa na Mwenyezi Mungu kupeleka wahai kwa manabii. Umeelewa?
Alafu
Huyo ndiye aliyemtia nguvu. Biblia imetuambia malaika akamtia Yesu nini?
kuna swali ningependa kukuuliza hapa. Unajua kwa haya mambo yote tumekuwa tukinena hapa, sijajua kwani kuna ubishi mmo katikati hapa ama
Hatuna ubishi, tunasemezana kama vile maandiko yanavyosema. Hebu fungua Isaya 1:18.
Haya.
Huyu amesilimu naye pia tunakaribisha kwenye dini yetu. Uitwe hata kama unaitwa Hassan Mwangi.
wanifurahisha wewe kaka. Wewe watafuta wafuasi.
Mimi sitafuti wafuasi. Mimi nawafikishia watu ujumbe wenyewe waamue. Maana siku nyingi watu wameishi katika giza, leo tunawatoa katika giza kuwapeleka katika nuru kupitia Qur'ani. Soma.
Haya, Isaya
Unajua pia
Subiri kwanza, sikiliza maandiko.
1:18 inasema, haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Ati nini?
njooni tusemezane, asema Bwana, Bwana Mungu, tusemezane.
Bwana ni nani? Anasema tufanye nini? Kwa hivyo tusiposemezana hivi, nikanunua kwako machungwa na ukaniuliza kuhusu Uislamu, tutajuaje maneno ya Mungu?
Unajua tunaposemezana ndipo Mungu yumo mahali hapo.
Asante sana. Kwa hivyo sisi tuko kusemezana kama vile Qur'ani inavyosema. Hebu fungua Qur'ani 3:64 na yeye pia ajionee, Qur'ani pia inaruhusu.
Vizuri sana. Ehe. Qur'ani 3:64. Acha nikwende mbio mbio hivyo.
Yaani kusilimu ni free of charge. Unajua kwetu hakuna membership ati ile mnalipia kanisani 500 500 ama 1500, na usipotoa hiyo fungu hata ukifa hakuziki. Uongo?
Utazikwa, bora usizikwe na wewe ni member.
Kama utoi.
Ati kama utoi.
Kama ulikuwa utoi kitu kanisani.
Labda ni kanisa za juzi juzi.
Kuna kitu kama hicho. Soma.
3:68 inasema, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, yani Mayahudi na Wakristo, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, na kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Labda hizi zinaitwa nini?
Umesikia maneno hayo?
Kweli nimesikia.
Atifanyeni nini?
Hebu
Njooni, hebu sogeni kidogo huku, msikae barabarani sana tena sije katokea maafa.
twende kwake Mwenyezi Mungu tusemezane.
Eh?
Anasema twende kwa Mwenyezi Mungu tusemezane.
Rudia tena.
Haya. Qur'ani 3:64. Sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu.
Naomba usisitize neno njooni. Eh?
Njooni, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu.
Kwa hivyo sisi tunaambiwa tufanye nini? Tuambie nini?
Njooni, kujeni.
Tuseme neno, tuseme tupeane habari.
Njooni, okai, okai, twaranerie.
Njooni tusemezane habari. Ukai.
Si ndio?
Niguo.
Haya. Kwa hivyo sisi lengo letu ni kusemezana, unisikie mimi na imani gani, nikusikie nao una gani, tusemezane, tuelewane. Baada ya hapo, kama ulikuwa na fikira potofu kuhusu Uislamu, utakuwa umejua aha, kumbe hawa ni watu wazuri, wanamwamini Mungu, wanaamini hivi na hivi. Na mimi niseme kumbe huyu Mkristo si mtu mbaya vile, naye pia anamwamini Mungu. Hiyo ndo kusemezana na ndo kufundishana, kwa sababu tukikaa mlango wa msikiti ufungwe na wa kanisa ufungwe, tutaishi kama vile maadui.
Maadui.
Tuna yani kunyamaziana, tunafichiana mambo kwa hidha white.
Yaani hii yani itakuwa ni kama sisi si wa ndugu.
Ndio hivyo sasa.
Kama maadui, yani ni kama nimekosea umenikosea la, lakini bado hatujakosana.
Na unajua Yesu aliongea kuhusu mpende jirani yako.
Kama unavyojipesa wewe,
Unaweza kuchagua jirani ni nani?
jirani ni yeyote yule.
Ni yeyote. Hata anaweza kuwa ni yule anayeabudu ng'ombe, lakini Yesu anasema mpende.
Mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe.
Na unaweza kuwa watoto wako wanasoma, wanakula vizuri mpaka wanamwaga chakula, jirani yako ana njaa, utakuwa unampenda?
Hapo hakuna upendo hapo.
Utaanza kumuuliza wewe ni wa dini gani ndio nikupe chakula?
Hakuna cha mambo na dini. Hakuna mambo ya upendo, upendo una dini.
Asante sana. Mimi nafurahi. Kama una swali lingine unaweza kuuliza. Wazee wangu karibuni, kama kuna mtu ana swali kuhusu Uislamu, hapo unauliza swali la aina yoyote. Au sio? Naomba nikusalimie. Ngoja nimsalimie brother. Mambo vipi?
Salama sana.
Mimi ni Muislamu naitwa Ramadhan. Na wewe?
Mimi ni Mkristo naitwa Gilbert.
Huyu ni Mkristo naitwa Gilbert. Na wewe brother?
Naitwa Daniel na mimi ni Mkristo.
Mna swali mngependa kuuliza Waislamu au mnasikiliza tu? Nianze na wewe.
Unajua sasa mimi kulingana vile najua Waislamu, Wakristo ni watu moja. Watu wenye wanaabudu Mungu. Isipokuwa ni mko kwa Waislamu na wengine wako kwa Wakristo. Lakini nyote sisi sote tunaabudu Mungu.
Mungu.
Tunaabudu. Mimi sioni kama kuna shida hapo. Ni kama mandugu tu.
Tukizidi kusemezana ndo utajua kuna tofauti kidogo kidogo hapa na pale, lakini zisifanye hizo tofauti zisifanye sisi kuwa maadui, au sio? Uko na swali ungependa kuuliza?
Sina swali. Sina swali.
Ama ungependa kuwa Muislamu?
Naweza kubali kuwa siku moja nikuwe Muislamu hata mimi nione vile Waislamu.
Sio leo.
Hata leo nikiwahi kuwa.
Hata saa hii uko tayari hapa hapa unakuwa Muislamu hapa na tunaenda msikitini.
Hata saa hii. Hata saa hii.
Uko tayari?
Niko tayari.
Takbir. Yuko wapi yule mwingine? Huyu amesilimu huyu. Hapa hapa. Huyu ana siku 3. Na wengine wengi wanaendelea kuwa Waislamu. Na Uislamu dini nzuri, nafundisha upendo, nafundisha Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Unaitwa nani bro?
Naitwa Daniel
Danieli. Danieli nani?
Asiago.
Na wewe ni mtu kutoka Kisii ama upande ile mwingine?
Natoka Kisii.
Wakire.
Wairire.
Wairire. Saizi ni Mbiore.
Wairire. Jioni Mbiande.
Sasa sisi tunaongea na watu wa kila tabaka, hatuna sijui kabila hii, kabila. Uislamu ni wa dini, ni wa kabila zote. Fanya namna hii na urudie maneno ambayo nitakutamkisha. Kwa Muislamu nyanyua, asante sana. Sema ashhadu an la ilaha an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu ilaha al la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo, kwa kutoka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu.
Takbir. Hivyo ndivyo kuwa Muislamu, kuamini. Na ndio imani tangu zamani, manabii wote walifundisha Mwenyezi Mungu ni mmoja. Waamini Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, waamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, waamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nabii wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam waamini ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Karibu sana katika dini yetu. Labda una jina ungependa kuitwa katika dini yetu ambalo tukisikia huyu anaitwa Abdullah. Wewe uliitwa nani? Jamal. Huyu anaitwa Khalifa. Mimi naitwa Ramadhan. Majina ni mengi kama Adam, Idris, kuna kina Nuh, kuna Ibrahimu, kuna Isaka, Ismaili. Hao ni manabii eh?
Ishmaeli.
Umesikia amefika kwa Ismail. Takbir. Shukran sana ndugu yetu, karibu sana sana sana. Uandamane na huyu shehe upate Qur'ani na vile vile tutakutafutia na kanzu, na wewe ukisilimu vile vile tunakupa Qur'ani ya free, hakuna sijui maneno mengi, na kanzu saizi yako ipo. Kanzu saizi yako ipo. Maana Yesu anasema uvae kanzu wewe.
Mimi siko tayari kusilimu.
Kwa nini?
Kunyingine
Sema inshallah.
inshallah.
Sema mimi.
Ah, sirudi mimi sisilimu.
Yaani ina maana ukisema mimi siko ready kusilimu, na maana mimi siko tayari kumfuata Yesu.
Mimi siko tayari kufuata dini ya Kiislamu.
Sema kumfuata Yesu, maana Yesu Muislamu. Yesu Muislamu. Mwangi, karibu sana katika dini yetu na vile vile msikitini, ujisikie free kutembea msikitini, uje ujifunze mawili matatu, au sio?
Ndiyo kweli kabisa. Nimeshukuru kwa kunikaribisha.
Ati ulikuwa umesilimu?
Hapana.
Oh. Huyu. Asante sana, nafurahi sana. Kwa hivyo nyinyi ndugu zetu, tutaandamana mpaka msikitini ili tuweze kufuatilia hatua zingine. Bro, unaachwa peke yako yani hivi hivi?
Tuko naye,
Oh,
tunaenda, tuko pamoja, tunaenda pamoja.
Baya, lakini sasa huyu unajua huyu aendangi hata kwange Mkristo hata Muislamu sasa hizi ndio mmemkomboa. Hata mimi namwambia kuja kwa Christianity lakini acha kuja, lakini naona amekuwa mwepesi kukuja hapo.
Kwa sababu huku ndiko dini ya manabii, hii ndio dini ya manabii wote.
Sasa kama ametangulia
Hivi wewe unampenda Yesu?
sana, nampenda Yesu.
Yesu alikuwa Muislamu, mbona usiwe Muislamu kama Yesu?
Sijajua, lakini sasa sijasoma hapo penye wana
Hujasoma, wewe uko na Biblia
Biblia niko naye iko kwa nyumba
kwa simu au kwa nyumba? Hivi Yesu alisema Mwenyezi Mungu ni wangapi?
moja,
Asante. Kwa hivyo anayestahili kuabudiwa ni nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Na ukiabudu mwingine kando na Mungu itakuwaje?
Hiyo sasa unaabudu sanamu.
Kwa hivyo ukisema kuna Mungu mwingine anaitwa Mwana, utakuwa umeabudu nini? Mpendwa mtazamaji, sisi hatulazimishi mtu kuwa Muislamu, na sisi tunapenda
Mimi bado nawapenda sana, mimi nawapenda kwa sababu kwa yale yenye yanafanyikanga, mimi naona kama mko tu sawa, kwa sababu kama juzi mlikuwa na nini hii mwezi hiyo, niliona watu ni kama mnapendana pande yangu, kwa sababu kuna mfanyikazi mmoja anakujanga kwa Islamic, niliona kama ako na upendo mingi sana, sijui alipewa nini, anasema tukuja hapa tushare na nyinyi, nikaona kama ni mzuri.
Eid al-Adha. Hivyo ndivyo ilivyo na Yesu, sababu alikuwa ni Muislamu ndo akasema mpende jirani yako kama nafsi yako, na mimi nakupenda kama nafsi yangu, sitaki uende motoni. Na kuita huku sababu Yesu anasema 17:3, msomee andiko la mwisho tukimaliza malizia ili tuelekee msikitini.
Yohana
Yohana 17:3. Wewe unasoma Biblia eh? Na uende usome pia, na ukiona ukweli we piga simu, tunakaribisha, ama uje msikitini
Kwanza hata mimi najua huyu akikuja, mimi najua atakuja.
na wewe utakuja.
Vile amekuja sasa ndio tutapanga sasa tuone kama tutaingia.
Asante sana kwa kuwa rafiki yake amesilimu na yeye anasema hayupo mbali kuwa Muislamu, watazidi. Naomba msiende barabarani sana.
17:3 Yohana 17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo Yesu anabaki kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Qur'ani vile vile inasema vivyo hivyo. Ukisoma katika Qur'ani 61 aya 6 tunaambiwa kumbukeni aliposema Nabii Isa kuambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha iliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema za mtume atakayejia baada yangu ambaye jina lake ni Ahmad, yani Muhammad. Kwa hivyo Yesu katika habari njema alizokuja kuzipeana ama katika Injili anamzungumzia mtume atakayekuja baada yake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa watu wote. Tukimalizia kwenye Qur'ani 25:51 Qur'ani
Haya, 25:55.
51.
Haya, 25:51.
Naomba bro, naomba nikusalimie.
Ko pale.
Naomba nikusalimie. Mbona umekaa mnyonge mnyonge vipi? Uko sawa?
Naam.
Unaitwa nani?
Brandon.
Brian.
Brandon.
Brandon. Ningependa kuwa Muislamu.
Naam. Naam.
Umewahi kusikia kuhusu habari za Uislamu wewe?
La.
Hujai kuingia hata msikitini?
Kuna mkosa dini.
Wewe ni mkosa dini.
Naam.
Inua kidole namna hii nikusilimishe sasa hivi. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhad alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir. Sasa wewe umekuwa Muislamu, umesema hana dini huyu, sio Mkristo, sio nani, lakini saizi amekuwa Muislamu. Sasa katika Uislamu tutaandamana mpaka msikitini, tukupe utaratibu mwingine, upate kanzu nzuri, upate mavazi ambayo yanapendeza zaidi, na uanze kusoma moja kwa moja. Unafanya kazi? Wewe mzuri, wewe utaenda kusoma wewe. Soma andiko la Qur'ani.
Haya, 51, 25:51 Qur'ani inasema bismillahir rahmanir rahim. Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji muonyaji wao,
Mwenyezi Mungu anasema na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, Nairobi, Kisumu, Eldoret, Kakamega, Mombasa, Lamu, wapi, mwonyaji wao, yani nabii wao.
lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu.
Watu wote
Kwa hivyo hawa wote unaona, awe Muislamu, sio Muislamu, hawa wote ni watu wa nani?
wa Mungu.
Wametumiwa nabii nani?
Muhammad.
Sasa nyinyi mkikataa msiseme hatukufikisha. Wama alaina ila albalaghul mubin. Mpendwa mtazamaji wa Straight Path Dawah, kufikia hapo sina la ziada. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufanyia wepesi kazi hii ya dawa. Watu wanasikiliza, wana hamu kubwa sana ya kujua Uislamu, na Mwenyezi Mungu akijalia, vile vile msisahau kusupport kazi hii inshallah, ima kwa kusubscribe na vile vile kwa hali na mali. Sina la ziada, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amesilimu.
Hajapata jina.
Nani? Huyu hatujampa jina. By the way, nimesahau kukupa jina. Ungependa kuitwa nani au tukutafutie jina?
Penda kuitwa Rashid.
Rashid. Abdurrashid.
Wacha tuunganishe na Abdul.
Naam Sheikh. Naam, hapa tuko na Sheikh, nawe pia sio vibaya useme hata kauli moja, waambie watazamaji wetu, unajua wewe ni mfuatiliaji, unaitwa nani na unafanya shughuli gani vile vile hapa?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kumuleta nyinyi bila hata kumwalika. Hiyo ni neema na fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena nampongeza kwa kazi yenu mnafanya, kazi nzuri, kazi ya kualika watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika sisi pia huwa kwa kweli tunatoka kila Jumapili ambayo ni kesho. Kwa hivyo tunamwalika pia mkuje kesho, tutoke pamoja na nyinyi.
Inshallah.
Pia naona mumefanya kazi nzuri, alhamdulillah. Kuna jamaa hapa wamesilimu kadhaa, nafikiri huyo tulimsilimisha juzi na hawa wamesilimu. Kwa hivyo mimi sina cha kuongeza zaidi, ni kumshukuru Allah na kumwomba Mwenyezi Mungu amzidishie afya na uwezo wa kufanya hii kazi ya dawa. Kwa kweli ni kazi ngumu na inataka subra.
Jina lako Sheikh?
Naitwa Ibrahimu Ahmed ya. Mimi ni mwenyeji wa hapa Fedha inshallah. Kwa hivyo mkiwa hapa inshallah muko nyumbani.
Kisikia fedha yani minoti minoti au?
Ni jina hiyo. Fedha sio hela. Unajua watu wengine wakitoka kule wakisikia fedha wanadhani ni hela hizo.
Maana tungekatalia hapa.
Ni maeneo za
Hakuna mtu anachukia hela.
Ni kweli, ni kweli kila mtu anatamani kukusanya kiasi kile anaweza, lakini nachokusudia hapa inshallah mkiwa mnakuja mnatujulisha na sisi tunakuwa tayari. Kuna vijana wengi hapa tunashirikiana nao kufanya hiyo kazi ya dawa. Kila Jumapili tunatoka tunaongelesha, lakini nyinyi mnakuwa zaidi kuliko sisi.
Allah tufanyie wepesi sote, amin.
Amin inshallah. Amin inshallah.
Shukran sana Sheikh, asante sana.
Karibuni inshallah. Aiyo.
Kwa hivyo hawa ni imam, sijui kama yuko area, lakini wasimamizi inshallah, najua hawa mtawashika mkono.
Imamu wako safari.
Maana sisi kuna classes ya watu kusilimu.
Tuko na classes hapa kila jioni, hata leo ipo. Baada ya magharib tunaingia pale kwenye class. Hiyo ni free classes ya Monday, afwan Saturday mpaka Wednesday. Hiyo ni free classes kwa wanaume, lakini wanawake ni Monday, Tuesday, Thursday mpaka Thursday, 4 days kwa week, kuanzia saa 4 mpaka dhuhuri. Kwa hivyo inshallah mnaweza mkuja wale wamekuwa mumekuwa Waislamu na mnakaribishwa inshallah. Kwa hivyo
Yaani nyinyi mna neema kubwa sana. Imagine umesilimu, unapata Qurani ya bure, kanzu ya bure, elimu ya bure, klasi hulipi. Kwa hivyo huna sababu ya kusema mimi sitaki kusoma. Inshallah mmesikia kuna classes na mtakuja. Huyu shekhe wenu hapa, jaribuni pia kumfanya rafiki.
bora msipotee, mkuwe na sisi tutamsaidia kufahamu Uislamu ni elimu pia.
Msikae mbali, msipotee, muwe mnatembea msikitini inshallah.
Manake kuanzia umekubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake wa mwisho, basi kuna ibada ndio namba 2. Kwa hivyo mkuje tumfundisha ibada hiyo ili muelewe mnavyotakiwa kuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo msipotee, na muomba hilo. Mara nyingi tukisilimisha watu huwa wana siku mbili tatu unamkosa. Na baada ya swala manake iko karibu, tushirikiane pamoja hapa, nichukue majina zenyu, ID na namba ya simu.
Inshallah itakuwa vizuri sana. Karibuni sana, na mpendwa mtazamaji, vile vile usahau kusubscribe. Kusubscribe ni muhimu, na vile vile kushare share ili dawa ifike mbali, ujumbe ufikie wengi inshallah. Billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام.